Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Online TV. Siku hii ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2022 nimejaliwa kuswali katika msikiti huu wa Abubakar Siddiq uliopo hapa eneo la Mlandege, manispaa ya Iringa. Yako mengi ambayo nimejifunza kwa namna moja ama nyingine kupitia hutuba ya Ijumaa ambayo ilikuwa imetolewa siku ya leo, lakini moja kati ya vitu vikubwa vya muhimu ambavyo nilijifunza siku ya leo ni kama hivi.
Ndugu yangu Muislamu, kumbuka pale ambapo unapoicheza shere, unapofanyia maskhara dini na wale ambao wanaoshikamana na dini unaofanyia mzaha, unawaambia maneno ya kejeli, mimi bado sijaua paka, mimi bado sijafanya hiki. Yakumbuke hiyo siku. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka siku ambayo mapigo yako ya moyo yatakapokuwa yameanza kuwa ni mazito. Pumzi kama vile inatokea kwenye tundu ya sindano, haitoki kwa ukawaida wake ulivyo. Unaangalia pembezoni yako, unamuona mama yako analia. Ukiangalia kushoto, unamuona pengine mke wako au mume wako amemkumbatia mtoto wako. Ukiangalia mbele yako, unamuona kijana wako, mtoto wako amekukumbatia, amekukumbatia analia. Pembezoni mwako baba yako anakuangalia. Lakini wakati huo wote unawaangalia hao, wao wapo katika eneo jingine kabisa wanalia, na wewe upo eneo jingine kabisa unachokifikiria, na wakati huo tayari una uhakika ndani ya moyo wako kwamba hadha huwa alfiraq, sasa ndiyo naondoka, sasa ndiyo naondoka. Lakini wakati huo unayasema hayo, kuna mengi uliyaacha mazuri, mengi. Toa sadaka, unaweza kufikiria 1000 yangu niitoe sadaka, unaenda kuibetia, halafu inaliwa. Yani sadaka ukutoa ya kukusaidia, umeenda kubeti kwa maana kucheza kamari na kwenyewe imeliwa. 1000 toa, hutaki kutoa, umebaki nayo, umekwenda kunywa pombe mpaka njiani watu wanakuzomea. Umekwenda sijui kufanya nini 1000 yako mpaka watu wameanguka, pengine na umauti umekukuta huko huko. Sasa umefika muda unajuta. Sauti inayotoka kwa kuyaacha yale mazuri uliyokuwa unayajua ni mazuri ukayaacha kuyafanya. Sauti inayokuja inasemaje? Inasema kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia, rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Haya ndio maneno yanayotoka muda ule. Namna ya kujirekebisha, kuyarekebisha hawezi, anajuta, anasema nini? Rabbi rji'un, ewe Mungu nirudishe duniani, usiichukue roho yangu, la'alli a'malu salihan fima taraktu, kwa hakika huenda nikafanya mazuri mimi katika yale niliyoyaacha. Kumbe tunapoacha mazuri tunayajua kuwa ni mazuri, muda ule tunajuta, nikafanye yale mazuri, lakini hayo unayoyafikiria kuyafanya muda tunakuwa haupo. Mungu linakuja jawabu inasema innaha kalimatun huwa qailuha. Wallahi hayo ni maneno tu wewe unayasema. Hata ukipewa hiyo afya leo roho yako isichukuliwe, muda bado utayarudia yale yale.
Si hilo tu katika hutuba ambayo imetolewa na Sheikh Salim Mubarak Kasazi, lakini pia nilifanya mahojiano au kutengeneza vipindi vifupi vifupi na Sheikh Abdulsalam Ahmed Ayub ambaye alizungumza nami masuala kadha wa kadha, lakini moja kati ya vitu ambavyo tuliweza kuzungumza au ambavyo amehusia au amehusia wale ambao watakaojaliwa kumtazama ni pamoja na jambo hili.
Kitu kinachofaa katika ibada ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, asimshirikishe Mwenyezi Mungu na wazazi wawili. Au wazazi wawili wafanyie ihsan, wamekufa wako hai, tofauti na ile kwenda makaburini kwamba mimi ninapenda tu niende kule, lazima siwezi kuacha vitu hivi tena. Hata yatokea kwamba mzazi amekufa, basi mtoto anakwenda, au mtoto kakosa ingalau kazi, anaenda kule makaburini kwamba naenda kuomba radhi za wazazi wangu, ili iombe radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuondolea yale matatizo. Wazazi walikuwa na haja ya kuishi, walikuwa wanapenda waishi, walikuwa wanapenda wafanye shughuli zao, lakini kwa sababu wakati umefika, wameondoka, hawana jambo lolote lilobaki isipokuwa ni wewe ambao ulobaki hai sasa kuweza kuwaombea wale wazazi wawili. Huu ndio utaratibu aliouweka Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa, basi mara baada ya kutazama vipande hivyo na kujulisha tu kwamba hii nakupa challenge na wewe mtazamaji, ili uweze kutazama katika yale ambayo umeyaona au yale ambayo umeyasikia katika msikiti ambao umeswali. Je, ni yepi? Basi tuandikie hata katika comment hapo kwa Kwamba nimejifunza hili na hili na hili katika siku hii ya Ijumaa. Tusiache tukakaa nayo wenyewe yale ambayo tumejifunza, basi tushirikiane na wengine basi kuambia ni hutuba gani ambayo umeweza kuisikia siku hii ya leo, au kauli gani njema ambayo umeweza kuisikia, ili tuweze kuwapa faida watu wengine ambao watajaliwa kututazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu ni Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa, na kutakia wakati mzuri, naendelea kutazama Al-Aqsa Online TV. Shukran.